Ngoja kidogo. At David the Teacher, kama kawaida, endelea kusubscribe, kushare na vile vile kucomment. Tuko Baringo County ambapo tunaendelea kupata maoni ya watu. Ground inasema nini? Ground inasema nini? Kutokana na bei ambayo ni ya bei imekuwa ghali sana, uchumi umekuwa wa hali ya juu sana, na haswa tukizingatia kwamba tunarejea, watoto wanarejea shule wiki ijayo. Je, wacha tusikie maoni ya mama huyu atuambie vile ambavyo ground inasema. Mama, ujambo?
Jambo,
Labda tuambie ground inasemaje kama wewe mama ambao umeona mambo mengi haswa.
nimeona hii ground ni mambo mbaya sana, kwa sababu mafuta ameongeza, watoto naenda shule Jumatatu, hakuna transport.
Aha.
Kwanza watu ya gari naongezanga gari nini transport sana siku ya kufungua shule.
Aha. Aha.
Sasa wazazi anahangaika, nataka peace, pocket money, transport na hakuna, na njaa na shida.
Aha.
Naona hakuna hata mvua, hakuna pesa, naona hata meza yangu hakuna chakula, na sisi tuliomba loan, hakuna kitu tarudisha. Naona meza vile iko inakuwa mbaya, inakuwa sana
Aha. Kwa hivyo kulingana na wewe pia biashara iko chini kabisa.
iko chini kabisa, kwa sababu ukitaka kupanda gari kuenda kununua vitu kwa soko ngine hakuna transport zinapita, kwa sababu tukienda tukirudi tukipiga hakuna profit.
Aha. Transport imeongezewa huku.
Sasa si naomba Uhuru Kenyatta apungushe mafuta kidogo, alafu tupate hata nafasi ya kutembea kutafuta vitu ya kuuza. Saa hizi sisi tuko hakuna kitu sasa.
Kwa hivyo nataka kuambia kwamba ground haiko sawa kabisa.
Hakuna, si sawa.
Aha. Kwa hivyo waweze kuangalia yale mambo ili wakaweze mwananchi wa kawaida akaweze kuwa na hali ya kawaida.
Angalia wananchi bila ataka, kwa sababu yeye ni baba yetu ya mataifa, na sasa amekata sisi kabisa. Sasa sisi nakaa tu na sina lia, sina lilia yeye asaidie sisi.
Na labda mama, kwa sababu tunaona ya kwamba wewe umekula chumvi, kwa hivyo umeona mambo mengi. Na so katika mwaka huu tunaelekea uchaguzi mwezi wa 8. Ni lipi ambao unaweza ukawapatia, uka advise the people wenye wataenda pale kuvote? Ni nini unaweza ukawaambia?
Ninaomba amani kwa Kenya. Sitaki fujo, sitaki watu wapigane, sinataka ipige kura kwa amani, alafu nchi yetu ikae vizuri, ikae vizuri, afanye biashara, sitaki vita ya kukimbia huko na huko,
Ndio pia mwananchi wa kawaida akaweza kufanya biashara yake vizuri. Kwa hivyo unaambia kwamba wapige kura kwa amani.
kura kwa amani.
Aha. Na labda tuseme kwamba kijana akuja akuulize kama Gogo akuambie kwamba Gogo unataka uniadvise. Kuna hapa tunaambiwa vijana tutapewa 6,000 na kuna pale mpango wa bottom up wa kuinua mama boga, boda boda pale mama wa kawaida. Unaweza ukamwambia nini?
Ndio napigia bottom up.
Bottom up.
Up, alafu sina pata uchumi.
Aha.
Hii nchi yetu inuke.
Aha. Kwa hivyo unaambia Aha.
Kwa sababu imeenda chini. Lakini hiyo serikali ingine hii ya opposition, kwa sababu ukiona hata akienda siasa kuomba anapigana, lakini hii ingine ya Kenya Kwanza apigane tena, anaongea kwa maneno mazuri, aongei mbaya, anaongea vizuri.
Aha. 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 Aha.
Lakini hao wengine anatusi, anasema Kenya Kwanza anatusi watu, lakini atusi.
Aha.
Sisi naona hakuna kitu kama hiyo. Hakuna fujo.
Aha. Na wanasema ya kwamba kiongozi wa Kenya Kwanza ambaye ni Dr. Samoei William Samoei Ruto kwamba wanamuita mwizi.
Dr.
Je, kulingana na ni mwizi kweli?
Si mwizi.
Aha.
Dr. Samoei Ruto yeye si mwizi, ni mtu wa Mungu ya kuabudu Mungu.
Aha. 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 Lakini umesikia hiyo?
Mimi nasikia tu naita mwizi, lakini unajua mwenye anapenda Mungu anavumilia, anapokea yote mbaya, na hata Mungu siku ile alisulubiwa, aliteswa,
Aha. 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 Na akatusiwa.
lakini alinyamaza, hakuongea. Lakini sinaombea Samoei Arap Ruto avumilie hivyo mpaka siku mpaka mwezi wa 8 tarehe ya kwanza tunapea yeye kura, aende apate kura.
Aha. Kwa hivyo umesema ground iko sawa na doctor.
Tuko sawa na dokta.
Aha. Aha.
Kamili, kamili.
Aha.
Ruto.
Aha. Kuna wanasema ya kwamba baba amezeeka sana na wanasema ya kwamba tumpatie baba nafasi aweze kufanya taa moja, kisha kwa sababu kijana ni myang aweze kungojea kidogo. Je, kulingana naye?
Sina mwambia baba apumzike, angoje kijana aongoze, alafu Alafu aongee na kijana, fanya hii, fanya hii, yeye anapumzika, kijana anafanya kazi.
Mhm.
Yeye analishwa.
Na wewe kama mwananchi wa kawaida, kuna pahali ambapo tulikuwa tunasikia kwamba Uhuru Kenyatta walipokuwa wakitafuta kura 2017 walikuwa wanasema yangu 10 na ya kijana 10.
Ya,
Kisha saa hizi tunaona kwamba Uhuru Kenyatta anaunga Raila Amolo Odinga. Wewe kama mwananchi wa kawaida, hii ripoti uliipokeleaje? Ni kana kwamba wanasiasa ni waongo wote ama vipi?
Ninamwambia Uhuru Kenyatta ulisema yake 10, ya Arap Samoei Ruto ni 10, lakini baadaye akaita huyu Tangatanga, akaita mwizi huyu mwenzake. Sasa sinamwambia Uhuru Kenyatta apende mwenzake, alafu apate baraka kwake, alafu
Yes. Point gogo kabisa.
apee huyu arudi nyuma, wacha Mungu aongee na na hapana Ruto, Arap Kenyatta.
Wananchi. Ruto. Arap Kenyatta. Uhuru.
Aguse roho yake.
Aongee na Uhuru, alafu arudi nyuma, akuja aombe msamaha mwenzake, alafu aende pamoja kama siku ile alikuwa anapendana.
Aha.
Si alikuwa anapendana sana, sijui ni nini upepo aliingia akakutanisha.
Yeah. Aha.
Sasa sinaomba Uhuru Kenyatta arudi aombe msamaha, alafu aelewane, afanye kazi pamoja.
Labda nikuulize swali la mwisho. Tulikuwa kaunti fulani, kaunti ya Nakuru kaunti, ambapo wanasema ya kwamba wao hawataki mambo ya suti, wanaangalia utendakazi wa mtu. Labda huku ni suti, ni UDA mpaka mwisho, ama nyinyi pia mnaangalia utendakazi wa mtu, hamwangalii vyama?
Sisi naangalia mtenda kazi, siangalia chama.
Kwa hivyo
Tukiona ya Raila ni mzuri, sinaingia ya Raila. Ukiona ya Ruto ni mzuri, sinaendelea na Raila. Sasa sinataka mtu ya kazi.
Kwa kazi.
Na sitaki chuki.
Lakini pale juu unasema ni Hustler Nation.
Ah, sinataka.
Aha. Tunashukuru mama kwa maoni yako na tunajua kwamba umezungumza kwa niaba ya watu wengi kwa sababu wewe umeona mengi, tumeona pia miaka imesonga.
Asante.
Kwa hivyo unapoongea tunajua watu wengi wanakufuata na wanajua vile ambavyo umesema. Endelea kusubscribe, kushare na vile vile kucomment ili upate stori hizi na zingine nyingi. Tunakuletea kutoka Baringo County, Kabarnet, na tulikuwa katika soko ambapo tulikuwa tunapata maoni ya wamama. Shukran.